Likuyani. Elizabeth Okoth, mtaalamu wa afya, anasema kuwa ugonjwa wa arthritis hushika kila mtu, si wazee pekee.
Ikiwa ni njia ya kupunguza kutengwa kwa watu wenye ugonjwa wa yabisi au arthritis katika kaunti ya Kakamega, kundi la Wasafiri Nchini wamezindua mpango wa kukomesha dhana potovu kuhusu ugonjwa huo. Elizabeth Okoth, mtaalamu wa afya, anatueleza jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa arthritis.
Arthritis can also affect other body organs. Like rheumatoid inaweza affect hata the heart, hata the lungs, hata the kidneys, but also the spine. And then ukiona most of us here who are also supporting our mothers in one way or the other, the people we loved, are also affected by arthritis. Unaona kama senior superintendent, director wa polisi ako hapa, he's here also, the mother is affected. So we really want this word to be outside here to create awareness, because people talk a lot about other diseases, HIV na nini, lakini watu wengi hawajui about arthritis. Now many people are getting disabled, wengine have to go for spinal surgeries juu ya arthritis. So we want to do much about it, ndio iende until we cascade it the whole of Kenya.
Omori Michael, mwakilishi kutoka kituo cha Projosephine Arthritis Center, anatudokeza kuwa malengo makuu ya mpango huu ni kuwaelimisha watu kuhusu ugonjwa wa yabisi.
And we are doing this right for three reasons. One, creating awareness for arthritis. Two, raising funds to put up a medical facility for Arthritis Center. And three, to make our people healthy.
Kauli hiyo ikiungwa mkono na Moses Ogora, akiongeza kuwa kama shirika wanaendelea kutafuta fedha kuwasaidia kununua vifaa vya matibabu vya kuwahudumia wale wenye athari za ugonjwa huo, huku wakishirikiana na viongozi wa kaunti za Uasin Gishu, Trans Nzoia, Kakamega na Kisumu.
Tunataka kujaribu kuwaelimisha jamii kwamba ugonjwa wa arthritis si uchawi. Ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa kama ugonjwa zingine na inaweza tibika na tunaweza imudu.
Ibi Kadenyi, Runinga ya Look Up.